Tanzanite inalindwa, Mennonite. Ukienda kwenye sekta nyingine zozote zile ambazo zinazalisha maliasili zinalindwa. Ukienda kwenye TANAPA wanalinda. Lakini leo nyinyi ni mashahidi, ukienda ziwani hakuna ulinzi wowote unaolinda mali ghafi tunaozalisha ziwani ili siweze kusafirishwa haramu kwenda nje ya nchi. Hakuna. Nilikuwa naangalia kwenye hotuba yako unasema operations zilifanyika mara tatu. Wenzetu kule Kenya na Uganda, brother, hawafanyi operation, wako ziwani wamepiga kambi, wanahakikisha wanachokichuma kinarudi ndani ya nchi yao, wanakizalisha wanakipeleka nje. Sisi tunafanya operation mara tatu, na operation nyingi mnazozifanya ni za kushughulika na hawa wavuvi haramu peke yake. Hamshughuliki na malighafi ambayo inatolewa, wenzetu wanakuja wanachukua ndani ya Tanzania wanapeleka nje. Hakuna ulinzi kule ndani, hakuna. Sasa mimi niombe, lazima tubuni, tutafute namna ambayo itaimarisha ulinzi kwenye malighafi zetu tunazozalisha ndani ya nchi. Tudhibiti wale ambao wanakuja kwetu wanachukua samaki wanapeleka nje. Mtawapa wengine sifa ya kuonekana wana export zaidi kwenda nje ya nchi kuliko sisi. Leo tunazungumza kanda ya ziwa, zaidi ya asilimia 75 ya product earning, ile earning ambayo tunaipata sisi kama mapato ya nje inatoka kanda ya ziwa. Lakini wale ndio kila siku mnasikia wanalia, wanapigwa, wananyang'anywa nyavu zao, hawana vitendea kazi. Vizimba hivi unazungumza Mheshimiwa Waziri, vinazungumzwa kwenye karatasi. Kule ukienda vizimba halisia hakuna. Namna gani tunawasaidia wale wananchi wa kanda ya ziwa? Mkoa wa Mara, nje ya kilimo, shughuli kubwa ya kiuchumi kwenye mkoa ule ni uvuvi. Sisi tunatamani tuone namna gani imejipanga wizara kusaidia kwenye sekta ya uvuvi mkoa ule wa Mara. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwenye hivi vizimba ambavyo vimesema tunapitisha kwenye bajeti yako leo, hakikisha angalau asilimia 60 mpaka 70 inakwenda kule kuwasaidia wananchi wetu, kwa sababu vinginevyo mtaendelea kutegemea uvuvi wa baharini, uvuvi wa kwenye maziwa, lakini